Waligani asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba hali yako ni nzuri tu, umeweza na kuendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kukubariki na uhai katika uso wa dunia, akiwa na kusudi njema juu ya maisha yako. Yeye anajua, yeye anakuelewa, yeye anakupenda, na mipango yake hata juu yako ni njema. Anakutazama, anasema, mwanangu, mtoto wangu, mbona uendelee na kulia? Mbona uendelee kukaa katika hii hali? Mbona wewe uendelee na kuona kwamba ni kama nimekuacha? Hapana. Mimi ni baba yangu yako, mimi ninakupenda, mimi ninakujali. Imagine Mungu anakujali. Imagine asubuhi ya leo Mungu anakupenda. Imagine asubuhi ya leo Mungu anasema kwamba niambie chochote kile ambacho unahitaji kutoka kwangu, nami kama baba yako, kama Mungu wako, nitakubariki nacho. Hivyo basi ninajaribu kukuambia hivi, endelea tu na kumtumainia yeye peke yake. Tumaini lako endelea na kuliweka pale, maana uko na Mungu, uko na Baba anayekujali kila wakati. Hivyo basi, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wake ambaye ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate, Machakos, Sub Headquarter. Nikitumai kwamba kubarikiwa nayo utaweza na kubarikiwa. Reverend ameendelea sana kuendelea na kututia nguvu moyo wakati ambapo tumeweza na kuingia huu mwaka, tuingie tukiwa tunajua kwamba kuna Mungu ambaye anatujali zaidi. Karibu tubarikiwe pamoja.
Karibu tena mpendwa msikilizaji katika masomo yetu ya siku ya leo, neno ambalo linatutia nguvu tunapoendelea na mwaka huu mpya ambao Mungu wetu ametupa. Na ningelipenda tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 127. Kitabu cha Zaburi 127. Wapendwa, ni mahali ambapo tuna ufahamu mwema sana, lakini neno la Mungu linasema neno lake ni jipya siku baada ya ile ingine. Hebu tukaweze kusoma kwa pamoja. Bwana asipoichenga nyumba, waichengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnapoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Wacha tukashukuru. Mfalme, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno lako lililo na uhai. Nena nasi tunapokutazamia katika yote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Wapendwa, tumeanza mwaka na tunapoendelea na mwaka huu, wapendwa, ningelipenda uwe na wakati mwema wa kujua ya kwamba Mungu ndiye atakayekuwa mlinzi wako. Maana maandiko haya yanasema ya kwamba hata kama tutajenga nyumba zetu, hata kama tutaulinda mji wetu, hata kama tutaleta watu wawe ndio wanaolinda, na hata kama tutafanya mambo mengi, Mungu asipokuwepo twafanya kazi bure. Kwa hivyo wapendwa, mwaka huu wacha tukamwalike Mungu wetu akawe ndiye atakayekuwa mlinzi wetu katika kila jambo. Yeye ndiye atakayetupa uwezo wa kutenda mambo na yakaweze kusimama. Wapendwa, kama utafanya kwa uwezo wako, neno la Mungu linasema ya kwamba halitafaulu.
Maana anasema ya kwamba hata wale wanapojenga, watakapojenga bila Mungu ndani, hiyo yote itakuwa ni kazi bure. Hata kama utaamka mapema ili ukaweze kutenda kazi zako, bila Mungu utapoteza usingizi wako bure. Hata utakapo, wapendwa, kuwa na wakati wa kusema ya kwamba unaelekea kulala na walinzi wako nje, watafanya kazi bure. Maana anasema ya kwamba wanaoulinda mji watakapoulinda bila Mungu kuwepo, kazi yao itakuwa kazi ya bure. Kwa hivyo haya maandiko yanatufundisha ya kwamba mwaka huu wa 2026, wapendwa, mwalike Mungu katika kazi zote, katika shughuli zote, katika biashara, katika masomo ya watoto wako, katika maendeleo yako. Wacha Mungu akatangulie, mpe nafasi ya kwanza, ukamuite katika kila jambo, ukamwalike katika kila jambo, maana hautaweza kwa nguvu zako, hautaweza kwa elimu yako, hautaweza kwa maarifa yako. Wengi walijaribu lakini walishindwa. Tazama mambo mengi huenda ulishindwa mwaka uliopita. Ningelipenda mwaka huu katika kila jambo, liwe jambo ndogo ama kubwa lile, mwalike Mungu, mkaribishe Mungu awe ndiye atakayekuwa mtawala, awe ndiye atakayekuwa mlinzi wako, awe ndiye atakayekuwa kiongozi wako. Na wapendwa, utafaulu katika yote. Watu wengi tunashindwa maana tumemweka Mungu kando yetu. Wacha akawe ndiye atakayekuwa kila jambo na atatuwezesha. Mungu akubariki unapomweka mbele katika mambo yako yote, na naomba ya kwamba ubarikiwe na uwe na subra katika yote, na Mungu akubariki. Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umetufundisha ya kwamba hata kama tutafanya kwa nguvu zetu hatutaweza. Mwaka huu tunakualika ili ukaendelee kuwa pamoja nasi, ukatuongoze, ukatutawale, na katika kila jambo ukawe mbele yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Kila jambo bila Mungu ama bila mwongozo wake hakuna mafanikio. Hili linatufundisha kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu. Kila mipango ambayo umeweza na kuipanga, mengine hata ukaweza na kuchukua diary ukaweza na kuandika mahali. Ningetaka ama ningeomba kufikia huu mwezi nikaweza na kuwa nimefanya hiki, kufikia mwishoni mwa huu mwaka nikaweze kuwa nimefanya haya na yale. Bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu hakuna mafanikio. Hivyo ni kusema kwamba kila jambo yote ambayo tumeweza na kupanga, tuweze na kumpia Mungu nafasi ya kwanza. Tuweze na kumshirikisha kama yule ambaye yani anatupia hiyo nguvu ili tukaweze na kukamilisha yale ambayo tumepangia kufanya. Mshirikishe Mwenyezi Mungu. Sio katika familia yako, kila mahali, katika kazi yako. Usione kwamba mambo mengine ambayo umeweza na kufanya ni kwa sababu ya nguvu zako. Hapana. Unaweza kuona kwamba umeweza na kusaidika sana mwaka uliopita, uliweza na kufanikiwa kufanya hiki na kile. Wengine wakaweza na kupata hata yani cheo. Ukaweza na kusema kwamba mahali ambapo ninafanya kazi ninaendelea tu vizuri, kuko hivi. Wengine wakaweza kusema kwamba mimi katika familia yangu tumebarikiwa, tuko na ushirikiano mzuri. Ni kwa sababu ya vile ambavyo wanaongea, ni kwa sababu ya kile ambacho niko nacho, mimi niko na hiki. Usione hayo yote ama hata ile amani uko nayo uone kwamba ni nguvu zako. Hapana, sio kupitia kwa nguvu zako, sio kupitia kwa mali ambayo uko nayo, sio kupitia kwa lile jina ambalo unaitwa. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo tumeweza na kukukumbusha kwamba kuna haja ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili katika kila jambo tukaweze na kuona Ama kupata mafanikio. Mtegemee Mungu katika kila jambo, tambua baraka zake na uweze kudhamini zawadi alizokupa, hasa hata familia. Usione kuwa na familia mnaelewana pale, usione ni kwa nguvu zako. Mungu amefanya jambo pale, ndio ukaweza kufanikiwa mpaka hapo. Sio kwa sababu ya ulinzi wako. Unaweza kuwa hata tarehe moja ulisimama pale ukaweza na kumshukuru na kusema kwamba mwaka mzima sikulazwa hospitalini, ni kwa neema yake tu. Lakini huwa unaenda mbele zake moyo wako ukiwa namna gani? Umemshukuru kwa njia gani? Umeweza na kumtolea hata sadaka ya shukrani, ama ni kuongea tu na kusema kwamba niko na kifungu tu cha wimbo? Sisemi kwamba kusema hivyo ama kuwa na kifungu cha wimbo ni vibaya, lakini kuwa na zawadi ambayo hata Mwenyezi Mungu akiangalia hivi, umetoa sadaka, umemwambia kwamba hata huu mwaka ningetaka kuona mengi, ningetaka hata kuona mafanikio mengi, Mwenyezi Mungu ukanisaidia, ukanifanyia hivi na vile. Akiangalia hata sadaka, anaangalia hivi, anasema kweli huyu ni mtoto wangu, kweli huyu ameweza na kunishirikisha katika mambo yake. Sio pale ambapo unatoa sadaka ya shilingi ya 10, 50 bob, 100 bob, na unafika mahali unaomba sana, unasema Mwenyezi Mungu, ninataka ukanibariki hata na ploti, ningetaka mjengo wa aina hii nini. Hata wewe huwezi ukafikiria ukaona kwamba wewe ni kama ni conman. Kwa sababu gani? Hiki mwenye unamtolea hapa, unamwambia mengi, ningetaka kuwa na, hapana. Hata yeye anatazama na anajua uko na kitu ambacho unaweza hata kumtolea ukatoa mbele zake. Anajua, si kwamba ajui. Hivyo basi tumshirikishe katika kila jambo. Wakati ambapo tunamtolea, tumtolee kwa moyo safi. Akituangalia hivi anaona kwamba ni kweli, yani hicho kitu kilikuwa kinatoka ndani ya moyo wako, na atazidi na kutubariki na atazidi na kutuinua. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi. Roho Mtakatifu atufundishe njia ambayo tunafaa na kumshirikisha huyo Mwenyezi Mungu katika kila jambo, ili tukaweze na kuona mafanikio siku baada ya nyingine. Bye bye.